Hujambo mwanamichezo popote pale ulipo, na hii ni OMTV. Leo tarehe 15 mwezi wa kwanza mwaka 2023, wekundu wa Msimbazi Simba wameamua kuvunja rekodi ya kumsajili mchezaji na mshambuliaji wa kimataifa kutokea huko nchini Gambia. Klabu ya Simba Sports Club imethibitisha kukamilisha usajili wa mshambuliaji Pa Omar Jobe mwenye umri wa miaka 25, raia wa Gambia kutokea huko katika klabu ya Zhenis FC ya nchini Kazakhstan. Jobe alifungia FC Zhenis magoli 10 kwenye mechi 27 akiwa na mafanikio ya kuwahi kuwa mfungaji bora wa ligi kuu Bangladesh msimu wa mwaka 2019 mpaka mwaka 2020. Kwa ujumla, kabla ya kutua Simba Sports Club, Jobe amefunga magoli 41 na kutoa pasi zaidi ya assist 10 kwenye mechi 74. Kiukweli Simba Sports Club wameamua kuvunja rekodi ya kumsajili mchezaji huyo. Ni mchezaji mwenye kiwango cha hali ya juu, mchezaji ambaye anajituma akiwa uwanjani, na ni mchezaji ambaye huwa anaamua mechi. Yaani mechi ikiwa ngumu, yeye ana uwezo wa kuweza kuiamua mechi. Simba Sports Club wametoka tu kupoteza hapo katika Mapinduzi Cup ambapo tunaona walitinga katika hatua ya fainali, lakini changamoto yao mpaka sasa hivi inawasumbua ni ukosekanaji wa mshambuliaji bora wa kuweza kusaidia klabu hiyo. Tukaona Simba Sports Club hatimaye wakaondolewa katika mbio hizo za kuwania ubingwa wa Mapinduzi Cup, wakaondolewa na Mlandege FC. Simba waliumia sana kwa hiki kilichowapata, lakini hatimaye wameamua kumsajili mchezaji huyu mwenye kiwango cha hali ya juu kutokea huko nchini Gambia. Ni mchezaji mwenye kiwango cha hali ya juu, ana uwezo wa kuondoka na kijiji, yaani ana uwezo wa kucheza na wachezaji watatu mpaka wanne, akaenda nao na akakimbia mpaka akafika eneo la box na akaweza kufunga goli. Lakini pia ana uwezo wa kuweza kutoka katikati ya uwanja na akakimbia na mpira mpaka akafika eneo la box na akaweza kufunga goli. Yaani ni mpambanaji na ni mshambuliaji na ni mchezaji mwenye kiwango cha hali ya juu kama alivyokuwa Fiston Kalala Mayele. Ni mchezaji mwenye kiwango cha hali ya juu pia ambaye huwa anaamua mechi. Yaani mechi ikiwa ngumu, yeye ana uwezo wa kuweza kuamua mechi na siku hiyo timu hiyo ikashinda. Simba Sports Club baada ya kumstopisha Mwamba Lusaka Clatous Chota Chama, Simba imekuwa ikisitasita, Simba imekuwa ikiyumba yumba, yaani Simba imekuwa haijasimama kwenye msimamo wake kama wa siku zote. Na hii ni ukosekanaji wa Mwamba Lusaka, na hii ni baada ya kupewa adhabu kwa sababu ya kwenda na ya kufanya utovu wa nidhamu. Hatimaye akapewa adhabu ya kutokucheza mchezo wowote mpaka pale adhabu yake itakapoisha. Kwa ukosekanaji wa Mwamba Lusaka, Simba imekuwa ikiyumba yumba. Hatimaye uongozi wa Simba Sports Club umeamua kumsajili mchezaji huyu kwa sababu ni mchezaji mwenye kiwango cha hali ya juu, mwenye mchango mkubwa anapokuwa uwanjani. Simba itaenda kuwa timu nzuri yenye kusimama katika msimamo wake ulionyoka, kwa sababu mchezaji huyu ni mchezaji mwenye kiwango cha hali ya juu na mwenye mchango mkubwa sana anapokuwa uwanjani. Nikukumbushe tu kwamba hii ni OMTV, unaweza kutuma komenti yako hapo nasi tutaijibu. Lakini nikumbushe tu kama hujasubscribe nikusihi tu endelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare mbalimbali ili siku zote uendelee kuwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na habari zetu za michezo pasipo tabu yoyote. Na hii ni OMTV.